Amen. Praise Jesus, sons and daughters of God.
Bwana Yesu asifiwe vijana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
It's my honor to stand before you and God.
Ni kwa heshima yangu kukaa mbele zenu na kwa Bwana.
All my gratitude goes to my
Shukrani zangu ziende kwa Bwana,
beloved pastor, church elders, church deacons,
kwa mchungaji wangu na wazee wa kanisa na wazee wa kanisa
other leaders, and my teachers.
na viongozi wengine na walimu wangu.
God bless you.
Mungu awabariki.
You know, when someone tells you, God bless you, what are you supposed to say?
Unajua mtu akikwambia Mungu akubariki unatakiwa useme nini?
Because if you don't say amen, the blessing are passing.
Kwa sababu usiposema amen,
The blessing are passing.
baraka zako zitakupita.
My today lesson is about, it says, understand the power of the blood of Jesus.
Somo langu la leo nasema fahamu nguvu ya damu ya Yesu.
Understand the power of blood of Jesus.
Fahamu nguvu ya damu ya Yesu.
According to the Bible,
Kulingana na Biblia,
the blood of Jesus is referred as a sacrifice
damu ya Yesu inaonekana kama dhabihu au sadaka
which was given
ambayo
by God to humans.
ilitolewa na Mungu kwa wanadamu.
What was the purpose of the blood of Jesus?
Sababu ni nini?
The blood of Jesus was given and it was shed in order to save our souls.
Damu ya Yesu ilitolewa. Damu ya Yesu ilitolewa ili kwa sababu kufunika dhambi zetu.
Importance of the blood of Jesus according to the Bible.
Umuhimu wa damu ya Yesu kulingana na Biblia.
First, the first importance of the blood of Jesus is forgiveness and cleansing.
Sababu ya kwanza ya damu ya Yesu, msamaha, ni msamaha na utakaso.
When you read at 1 John chapter 1 verse 7,
Tukisoma Yohana wa kwanza
I would like to welcome my friend to read it. 1 John chapter 1 verse 7. Verse 7.
verse 7. Biblia inasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
It says that the blood of Jesus washes us and cleanses all our sins.
Inasema damu ya Yesu inatusafisha, inatutakasa dhambi zetu,
Because the shedding of the blood
kwa sababu damu ya Yesu
is seen as the required payment for the required payment
inaonekana kama malipo
for the forgiveness of humanity's sins
kwa msamaha wa dhambi
za wanadamu.
za wanadamu.
First, what does the blood of Jesus do?
Ya kwanza, nini damu ya Yesu inafanya?
It washes away guilt.
Inasafisha hatia,
Because when a person does something wrong,
kwa sababu mtu atakapofanya dhambi,
when you are yourself thinking what you have done,
pale utakapofikiri nini umefanya kosa,
you feel guilt in yourself. Why me?
unahisi hatia ndani yako,
Why did I do that? Why did I do that?
kwa nini nimefanya hivi?
If you don't feel guilt, that means the favor of Jesus is not with you.
Usipohisi hatia, jua baraka za Mungu hazipo juu yako, neema ya Mungu haipo juu yako.
Neema ya Mungu haipo juu yako. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus once again.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Second,
Ya pili,
the blood of Jesus makes humans' heart pure in the sight of God.
damu ya Yesu inafanya moyo wa mwanadamu kuwa safi mbele za Mungu.
When God sees us,
Mungu anapotuona,
because the blood of Jesus was shed,
kwa sababu damu ya Yesu
we are pure in front of his sight.
ilitolewa safi mbele za Mungu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Jesus, for your blood.
Asante Yesu kwa damu yako.
Second importance of the blood of Jesus.
Ya pili, umuhimu wa pili wa damu ya Yesu, ukombozi.
Redemption. The blood of Jesus
Damu ya Yesu
acts as a ransom.
imefanywa kama fidia,
It restores the relationship between God and us.
inarejesha uhusiano wetu baina yetu na Mungu,
Because when we commit any sin,
kwa sababu pale utakapofanya dhambi
we create a huge distance between us and God.
tunatengeneza umbali kati yetu na Mungu.
Umbali. Second, what does the... I said that the blood of Jesus acts as a redemption.
Damu ya Yesu imefanywa kama fidia.
The blood of Jesus restores relationship between two people who had a fight.
Damu ya Yesu inarejesha uhusiano baina ya watu waliogombana.
For example, me and my friend here, we have fight.
Kwa mfano, mimi na rafiki yangu hapa tuna ugomvi,
And then we cannot save our God.
alafu tukakosea kumtumikia Mungu,
But the blood of Jesus acts as a seal between me and my friend.
lakini damu ya Yesu imewekwa kama uhusia, imewekwa kama ukaribu wetu, upatanisho wetu baina yangu na rafiki yangu.
Yes, thank you, Jesus. When you read at Ephesians 2, verse 13 until 14.
Tukisoma pale Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 hadi 14.
Ephesians 2, 13 until 14.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 14. Biblia inasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The blood of Jesus acts as a redemption between us and God.
Damu ya Yesu imewekwa kama ukombozi baina yetu sisi na Mungu.
Importance number 3,
Umuhimu wa tatu,
spiritual protection.
ulinzi wa kiroho.
The blood of Jesus acts like a shield against spiritual attacks from the devil.
Damu ya Yesu imewekwa kama ngao dhidi ya mashambulizi ya kishetani.
Mashambulizi. For example, one day we were praying at home.
Kwa mfano, siku moja tulipokuwa tunaomba nyumbani,
We were shaking the devil.
tulikuwa tunamtikisa shetani.
We were breaking the walls of the devil.
Unavunja mifungo ya shetani, unamtikisa.
We were shaking. And then the devil
Alafu shetani alikuwa anatafuta
was finding a way to attack us.
njia ya kutushambulia sisi.
He searched and searched,
Alitafuta njia
but he didn't find it.
lakini hakuipata.
But he got only one way.
Lakini alitafuta njia moja, vidole
Our fingers. Our fingers started stacking like this.
vyetu vikiwa vimeganda, vimeganda na havitembei,
Stacking and doesn't move. Hands, both hands and legs.
vidole na miguu.
But when we use the blood of Jesus,
Lakini tukitumia damu ya Yesu
it washed away and cleansed
inasafisha na inaondoa
and protected us against that attack.
na inatulinda dhidi ya mashambulizi.
We applied the blood of Jesus on our fingers
Tunaweka damu ya Yesu kwenye mikono yetu
and it all goes.
na vitu vyote vinaondoka.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Importance number 4.
Umuhimu wa nne,
Authority and victory.
mamlaka na ushindi.
The blood of Jesus helps to overcome the Satan
Damu ya Yesu inasaidia kumshinda shetani
because it breaks addiction
kwa sababu inavunja mikandamizo yote
and all spiritual bondages.
na pingu zote za kishetani.
For example, when you are oppressed somewhere,
Kwa mfano pale ulipofungwa sehemu, umekandamizwa au umefungwa.
Bogandamizwa. For example, you are in your work, someone is oppressing you.
Kwa mfano kwenye kazi yako mtu amekukandamiza,
But when you use the blood of Jesus, it gives us authority and victory against that oppression.
lakini pale utakapotumia damu ya Yesu inatupa mamlaka na ushindi dhidi ya hayo mashambulizi au hizo pingu.
When you read Revelation chapter 12, verse 11.
Ukisoma Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11,
Amen. Verse 11.
basi sura ya 11. Biblia inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Repeat again.
Narudia, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
They defeated him by the blood of the Lamb. Who is the Lamb?
Nini maana ya kondoo?
Jesus. Jesus.
Kondoo ni Yesu. Na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Amen.
Amen.
Importance number 5.
Umuhimu wa tano,
If you are able, you can note down.
ukiweza unaweza ukaandika popote pale.
Cleanse the conscience.
Inatakasa utu wa ndani.
What's the meaning of conscience? You can ask yourself.
Nini maana ya utu? Unaweza ukajiuliza nini maana ya utu?
Conscience is the inner
Utu ni kile kitu cha ndani, kitu cha ndani yako.
yourself. Leave all the outer appearance.
Acha vitu vyote vya nje,
What are you inside?
nini kipo ndani yako?
The blood of Jesus cleanses beyond
Damu ya Yesu inatakasa
outward purity.
zaidi ya utu wetu wa nje.
It cleanses our outward purity.
Inatutakasa utu wetu wa nje
And then after, it cleanses our inward conscience.
na baadaye inatusafisha utu wetu wa ndani.
A person can be very cool,
Mtu anaweza
nice, nice person,
kuwa mtu mrembo au mzuri,
nice person, but inside,
lakini ndani yake
it's a very bad person.
ni mtu mbaya kabisa.
By using the blood of Jesus, you can cleanse that person's conscience.
Lakini kutumia damu ya Yesu unaweza ukasafisha huyo mtu,
You can cleanse his conscience
unaweza ukamtakasa utu wake wa ndani na kuwa safi mbele za Mungu.
and make him pure before the eyes of Jesus. When you read Revelation chapter 1, verse 5b until 6.
Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5b
5 until 6.
na hadi ule wa 6, Biblia inasema, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina.
It says it cleanses us by using the blood of Jesus.
Inatutakasa kupitia damu ya Yesu.
Importance number 6.
Umuhimu wa sita,
The blood of Jesus,
damu ya Yesu
bold access to God.
inafungua njia kumwelekea Mungu.
You know the meaning of bold?
Unajua maana ya kufungua?
Bold, it's like a plain head. Shave your head, you remove everything in your head.
Bold maana yake ni kitu ambacho au tunaweza kusema kipara.
Kipara. Bold.
Bold.
There is no any obstacles.
Hamna chochote kitu.
Anything there is no.
Hamna kitu chochote kilicho pale.
That when I say bold access to God, I mean it paves ways to Jesus.
Ukisema kufungua njia, ukisema Kufungua inaonyesha njia au inatoa njia kumwelekea Mungu.
There is no any obstacles on your way
Hakuna kitu chochote au kiumbe chochote kinachokuzinga
to Jesus, to God.
kwa Mungu.
The blood of Jesus paves the ways for the believers to God.
Damu ya Yesu inafanya njia kwa waamini kwa kupitia Mungu.
When you read at Matthew chapter 27 verse 51.
Ukisoma kile kitabu cha Mathayo mstari wa 27, sura ya 27 mstari wa 51.
Matthew chapter 27 verse 51.
Mathayo sura ya 27
Mstari wa 51.
na ule mstari wa 51. Biblia inasema, natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
It says that the
Inasema,
read again.
Biblia inasema, natazama pazia la hekalu likapasuka,
Stop. What?
pazia la hekalu likapasuka.
Yes. That act paved the way to us.
Hii inaonyesha imetoa njia kwa ajili yetu kumwelekea Mungu.
What made that happen?
Nini kimefanya hicho kitokee?
That happened
Hiyo imetokea
after the death of Jesus.
baada ya kifo cha Yesu Kristo,
After the blood of Jesus shed,
baada ya damu ya Yesu kumwagika pale Calvary,
that happened.
huo pazia la hekalu likatokea kukatika.
When I was wondering,
Pale nilipokuwa nashangaa, nikafikiria kwamba
I thought that what was the difference between the animal blood that was given as a sacrifice on the Old Testament and the blood of Jesus in the New Testament.
nilipokuwa nafikiria nikaangalia nini utofauti wa damu ya Yesu na damu ya mnyama kulingana na Agano la Kale.
The blood of Jesus has high difference from the
Damu ya Yesu ina utofauti mkubwa kulingana na damu ya mnyama.
first.
Sababu ya kwanza au tofauti ya kwanza, damu ya Yesu inaondoa dhambi,
The blood of Jesus takes away sin. It just takes out, it rubs all, there's nothing left.
inafuta au inatutenga na dhambi.
But the animal blood, it was just covering the sin.
Lakini damu ya mnyama inafunika dhambi,
It's just taking a sheet
inachukua kitambaa chochote au
and covering the sin that God doesn't see it.
na inafunika dhambi. Lakini Mungu hakuitaka hicho kitokee.
That's the first difference.
Hiyo ni tofauti ya kwanza.
The second difference,
Tofauti ya pili,
the blood of Jesus, the offering that Jesus gave,
damu ya Yesu, sadaka iliyotolewa na Mungu ilitolewa mara moja tu,
it was done only once. But the blood of animals, it is offered repeatedly.
lakini damu ya mnyama huwa inatolewa kwa kurudia rudia.
When you conduct a sin, you give an animal.
Pale utakapofanya dhambi unamtoa mnyama ili kufunika dhambi yako.
You conduct a sin, you give an animal.
Pale utakapofanya dhambi unatoa sadaka ya mnyama ili kufunika dhambi yako.
It is offered repeatedly without an end, because as humans, we are not complete.
Inatolewa kwa kurudia rudia, kwa sababu sisi wanadamu hatupo kamili.
So we every time we conduct a sin,
Kwa hiyo kila muda tunaweza tukafanya dhambi.
so the blood of the animals, it was needed to be shed repeatedly, many times.
Kwa hiyo damu ya mnyama ilitolewa ili ifunike dhambi kwa kurudia rudia.
It was offered repeatedly
Ilitolewa kwa kurudia rudia,
than the blood of Jesus, which was offered only once.
lakini kulingana na damu ya Yesu ambayo ilitolewa mara moja tu.
The third difference between the blood of Jesus and
Utofauti wa tatu wa damu ya Yesu na damu ya mnyama,
the blood of Jesus comes from the pure, sinless Son of God.
damu ya Yesu ni ile damu ambayo ni safi na isiyo na dhambi.
It came from sinless, pure
Damu ya Yesu ilikuwa ni safi na isiyo na dhambi wala hatia.
But the animal blood, it came from moral and flawed creatures.
Lakini damu ya mnyama imetokana na asili au vitu vilivyoumbwa.
What is moral and flawed creatures?
Nini maana ya asili au vitu vilivyoumbwa?
It means animals don't know how to differentiate good, right, and wrong.
Inamaanisha mnyama hawezi akajua chochote kuhusu uzuri au baya au kutofautisha baya na zuri.
An animal cannot differentiate that this is good and this is bad. This is right and this is wrong.
Mnyama hawezi akatofautisha hiki ni kizuri au hiki ni kibaya au hiki ni sahihi au hiki sio sahihi. Lakini
And the second meaning of moral and flawed creatures is
na maana ya pili ya asili au vitu vilivyoumbwa
it comes from the creation.
imetokana na vitu vilivyoumbwa.
Animals were created by God.
Wanyama waliumbwa na Mungu,
They were created in the creation of God.
waliumbwa na maumbaji ya Mungu
That makes that offering.
ambayo ikatolewa,
That makes that offering.
ambayo
That offering, sadaka hiyo,
ikafanya sadaka hiyo
not very straight.
haikuwa imenyooka au sio kamili.
It's not complete. I,
Mimi
Brighton,
Brighton,
just say Samuel, Baraka.
mimi Baraka,
I, Brighton, sincerely grateful, thanks the blood of Jesus.
mimi Baraka,
Thanks God for the sacrifice of the Lamb who paid it all.
Kipekee mimi Baraka napenda kumshukuru Mungu kwa damu ile aliyotoa pale Calvary kwa ajili ya dhambi zangu.
I wonder if a person could offer to give animals every time when you conduct a sin, every time you slaughter an animal.
Nashangaa pale mtu anapotoa mnyama kila muda atakapofanya dhambi anatoa sadaka ya mnyama kwa kurudia rudia. Pale atakapofanya dhambi anatoa sadaka ya mnyama ili kufunika dhambi yake.
It was not easy because animals sometimes end.
Ilikuwa sio rahisi kwa sababu mnyama sio kwamba ni kitu ambacho kinaweza kuishi milele, ina mwisho wake.
It ends, and when you lack an animal,
Na pale utakapomchinja au pale ambapo utakosa mnyama au kutakuwa kuna ukame au ukosefu,
when you lack an animal, your sin is not covered in the eyes of God.
dhambi zako hazitakuwa zimefunikwa mbele za Mungu.
That is very bad.
Hiyo ni kitu kibaya kabisa.
That's why I'm thanking the blood of Jesus for the sacrifice that he made for us, and it cleanses us in the sight of God.
Kwa hiyo ndio maana napenda kushukuru damu ya Yesu iliyotolewa pale Kalvari kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Thank Jesus.
Asante Yesu.
God bless you.
Mungu akubariki wewe.
What did I say when I was starting my service?
Nini nilichosema pale ambapo nilipoanza kuhubiri?
I said that when a person tells you, God bless you,
Nilisema kwamba mtu anapokuambia Mungu akubariki,
and you don't receive, don't say amen, the blessing are passing.
na pale ambapo hutapokea na wala usemi amen,
The blessing are passing.
baraka zako zinakupita.
God bless you.
Mungu akubariki.